Uwezo na ndio hivyo kwamba atakuwa na yeye analalamika tu, watoto ni wasumbufu, watoto ni watundu, watoto wako wanazidi kupungua uzito kila siku.
Okay.
Wapo, lakini ndio hivyo, yani sio kitu ambacho sisi tunakuashua kwamba atakuja kutoa malezi mazuri kwa mtoto, ila wapo. Dada wa 100,000 yupo, ila ukikuta hajampa mtoto chakula, hajawalisha vizuri au nini, yani hivyo vitu utarajie vipo kwa hao wadada. Ni wadada ambao yani uwezo wao wa malezi ni mdogo sana. Ikiwa wewe mama wa watoto unasema inafikia hatua watoto wako tu wanakushinda, wewe fikiria mdada ambaye hana weledi kwenye malezi.
Mm.
Ni changamoto.
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba hawapo, hawapo pia.
Sawa, ngoja basi yeye nimwambie, yaani kifupi kabisa. Ndio maana ile mpaka wanashinda mimi, yaani nimekwambia hii ujue unatafuta binti wa design gani. Yaani wale watu ambao wanasumbua kula, kama ni dawa nimeshawanywesha, kama ni kuwapimisha kwenye vipimo nimeshawapimisha na shida gani hivyo, kama ni hivyo yani.
Sawa.
Kwa hiyo lazima upate, lakini nikikaa nao.
Kuna sasa yaani ni hivi dada, kuna hatua za ukuaji za watoto ambazo watu wengi sisi ambao hatujapata hayo maarifa hatujuagi. Kwa hiyo hao watoto katika ukuaji wao, hizo steji kuanzia wanapozaliwa mpaka wanapotimiza miaka 5, hapo katikati kuna watu wanaojua, wamesomea, wanajua kwamba mtoto akiwa ndani ya mwaka au miezi au miaka 2 au 3 anakuaje katika ukuaji wake wa ubongo, anatakiwa kula vyakula gani ili akue vizuri, ubongo wake ukue vizuri.
Njoo sasa, njoo. Njoo Mm.
Yani wanajua vitu vingi sana ambavyo sisi kama wazazi huwaga tu tunazaa watoto, umeona, lakini unakuta hatuna ujuzi sana kwenye malezi.
Sawa, sawa, sawa. Dada, hapana tu ndugu yangu, ni watoto tu. Yaani mimi najitahidi sana rafiki yangu.
Yani kujitahidi ni jambo moja, lakini kuna taaluma za watu, umeelewa? Yani kuna taaluma, kuna taaluma.
Kweli lakini
Otherwise tungekuwa tunakaa na watoto, kwa nini tunapeleka shule?
ni kweli.
Kuna vitu ambavyo tunajua hatuwezi kuwafundisha hata kama sisi ni wazazi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kuna malezi pia.
Na hao 500,000 wanakuwa wamesoma au English unakuwa unajua kila kitu.
Ndiyo. Wamesomea, wamesoma.
Kwa hiyo kama hivi homework nini anafundisha mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo, wamefundisha vizuri kabisa.
Sawa. Wanakuwa wameisha kidato gani? Cha ngapi?
Wamesoma malezi, wamesoma kozi za malezi. Yaani ni mtu ambaye amesoma mpaka amesoma either mpaka form 4 au form 6 na ameenda kusoma malezi.
Ah.
Ameenda kusoma chuo kusomea kufundisha watoto wadogo, jinsi ya kukaa na kulea watoto wadogo.
Wa- Mm.
Ndio hao wanaajiriwa kwenye shule kama daycare.
Mm.
Ukipeleka mtoto wako daycare, si kuna walimu ambao wanaweza kukaa na vile vitoto vidogo wanavyopelekewa?
Ndio. Mm.
Ndio hao wadada wa hivyo. Ni wamesomea, sio kwamba ni uzoefu, wamesoma na wamefanyia kazi.
Sawa. Ah, nipata wa form six ningeshukuru. Mimi naongea naye.
Wewe usijali, wewe ukisema unahitaji anayejua Kiingereza vizuri kwa sababu nataka afundishe na watoto masomo yao hayo ya homework zao, utapata. Yaani hapo issue ni hela yako tu.
Kwa bei nyingine
Kama una uwezo wa kumlipa dada huyo professional, tunakuletea dada ambaye ana uwezo.
ambayo ni shilingi ngapi?
Si ndio hiyo 500,000 dada, professional wa malezi ni 500,000.
Sawa. Sawa, ngoja basi niongee.
Haya, sawa. Karibu sana.
Asante. Haya.
Haya, asante. Karibu.